Septemba 22, 2018, headlines zimeandikwa kutokea mkoani Mbeya katika fainali la tamasha la ngoma za jadi la Tulia Traditional Dancers Festival 2018 ambayo muasisi wake ni Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, yaliyofanyika katika viwanja vya Tandale wilaya ya Rungwe mkoani humo, yaliyofanyika kwa siku tatu mfululizo huku yakishirikisha makundi ya ngoma 135 kutokea nchini Tanzania na moja kutokea nchini Malawi, ambapo washindi pamoja na vikundi washiriki wamejipatia zawadi mbalimbali zikiwemo pikipiki na fedha taslimu, ambapo jumla shilingi milioni 70 zikitolewa kama zawadi. Kubwa zaidi ni kwamba washindi hao watapata nafasi ya kujiunga na mafunzo ya sanaa katika chuo cha sanaa Bagamoyo, lakini pia watapata nafasi ya kushiriki katika matamasha mbalimbali makubwa nje ya nchi ikiwemo India na nchi nyingine za jirani. Kutokea mkoani Mbeya, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Lengo ni kwamba hizi hela wanazopewa wakajiendeleze kama vikundi huko, maana kuna watu wanakuja na nguo walizokuja nazo mwaka jana hapa.
Sawa.
Zawadi zinazotolewa ni ili vikundi vikafanye vizuri.
Hamna kugawana.
Kwa hiyo mkipewa hela nendeni kama kikundi mkakubaliane mnataka kufanya nini na hizo hela. Mkigawana hapa ndio uniform mnakuja tena socks zimetofautiana, mikanda wengine hawana.
Ile ile. Ile ile.
Kaptula kila mtu kavaa rangi yake. Huyu uelewi ni nyeupe au njano. Hela mnazokuja kwenye tamasha lazima mwakani tukiwaona muwe mmebadilika.
Mmebadilika.
Sawa sawa, hilo ndio lengo. Na hapa ni kwa sababu hatuna muda mrefu sana, lakini mwakani tutatengeneza utaratibu tuweze kuwasikia wale washindi wetu wa mwaka jana pikipiki walizopewa wamefanyia nini. Na sasa hivi kwa sababu tutagawa pikipiki, na uzuri washindi wote wanaopata pikipiki mwakani wote wanakuja hapa. Tutasikia hadithi zao hapa. Sisi kama Tulia Trust hatutaki kusikia kikundi kilipewa pikipiki alafu kinakuja hapa na uniform zimekaa sijui namna gani. Pikipiki ni kwa ajili ya kuwasaidia vikundi katika maisha yenu ili muweze kutoka ngazi moja kwenda nyingine, kwa sababu zoezi hili lote pamoja na kuenzi utamaduni, lengo letu ni kupigana na umaskini. Sawa? Tumeelewana jamani? Nawatakia kila laheri, tutaonana wakati mwingine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akinikabidhi ukuu wa mkoa alisema nije Mbeya nikabiliane na tatizo la ukusanyaji wa kodi. Nikaona kuna nyoka hapa, nikatathmini na kutafakari sana. Sijui inawezekana wakawafundisha namna ya kupita madukani kukusanya kodi. Nitazungumza na wale wenye nyoka ili kama inawezekana wao wananisaidia kukusanya kodi madukani. Tamasha hoye! Tamasha hoye! Mimi nimpongeze sana mkuu wa wilaya wa wilaya hii ya Rungwe kwa namna alivyodhibiti na kutuhakikishia amani ikiwa njema. Kwa hiyo mjipigie makofi sana wana Rungwe.
Makofi kwa DC.
Nimempongeza kwa sababu wale wachache ambao walikuwa wanaweza kuvuruga amani sasa wako hapa kwenye tukio hili, ikiambatana na shukrani zangu nyingi sana kwa Dr. Tulia ambaye ndiye ameanzisha tamasha hili. Asante sana. Ndugu yangu Daktari Mwakyembe, mgeni rasmi kwa niaba ya Waziri Mkuu, karibu meza kuu.
Makofi jamani.
Nimefurahishwa sana tena sana na kiwango cha weledi, kiwango cha uchezaji ambacho kimeonyeshwa safari hii hapa. Kila mwaka mnazidi kuwa bora na bora zaidi, na uhakika mwaka kesho kutakuwa na ushindani mkubwa zaidi. Kwa hiyo nawapongezeni wote mlioshiriki mwaka huu, hongereni sana.
Jamani, washindi wote 39 nadhani ama pungufu kidogo ya hapo. Washindi wa kwanza wote, washindi wa pili wote na washindi wa tatu wote. Mwakani tutakapotangaza tamasha mjipange kuja. Maana tumepata changamoto kidogo, kuna maeneo ambayo wale washindi wa mwaka jana walishindwa kufika hapa. Sasa mnapewa zawadi kubwa kubwa ili muweze kuja. Usipokuja ndo umekosa fursa. Si ndio? Kwa hiyo mkavifanyie kazi vizuri hivi vifaa mlivyopewa ili viwalete tena mwakani hapa. Karibuni sana, lakini wao hawana haja ya kushindana, ila wajipange kimashindano. Tutaonana mwakani, Mwenyezi Mungu akitujalia afya. Asanteni sana.